Ndio. Ah, okay. Basi wale ambao mko mbali, tulisema jioni ya leo tunataka tusemezane tukiwa karibu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ingependeza sana ambao mko kule nyuma, najua unanisikiliza kwa sauti, lakini ingependeza kama tukiwa hapa. Haleluya kanisa.
Amina.
Basi tuanze sijui na wimbo gani ambao tunaweza tukaanza nao.
Naona mapasta pale hawapo, vile viti pale kuna kimoja nilitaka kukalia Mukundi. Nilitaka kukaa kwenye kile kiti cha Munene lakini nikaogopa. Nikasema akija kesho atasema kuna mtu alikaa hapa. Kuna mtu alikaa pale nilikaa. Nimesikia vile Yesu alisikia kama vile nguvu zilitoka. Kwa hiyo nikasema niwachane na hiyo maneno.
Hiyo ukaachana nayo hiyo maneno.
Kabisa.
Okay. Basi hebu tusimame wote, tusimame. Hebu nisikie kila mtu anashauti wimbo anaoupenda. Kila mtu
Mukundi wewe umesikia ipi?
Ameshaupata.
Aha. Floor manager, nisaidie kuwapa watu kadhaa mic.
Okay. Wape watu microphone huku.
Naona Fares yuko pale sauti ya 4.
Tuanze sasa kwa uzuri, sawa?
Raha yenu.
Ya, naona mnakuja kuja. Sasa twende vizuri ya. Okay. Twende
Wa Bwana ije
raha yenu, oh, ni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha, za ibada yenu, za ibada yenu.
imbe
Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Kevin, ukiona mtu mpatie mic aimbe beti la tatu. Beti la pili wote. Simbe wao wasioamini, watoto wa Mungu ndio, watoto wa Mungu ndio waimba chini, waimba chini. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Beti la tatu, kuna mtu atasikika. Tukae kimya vizuri hapo, beti hilo la tatu. Alafu mtaniambia nani anaimba. Twende kazi.
Na rohoni baraka za Mungu, tusijefika mbinguni, tusijefika mbinguni kwenye
Kwenye utukufu twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu, twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Amen.
Ya.
Amen.
Naona tukiwa tumeendelea kusimama hivyo hivyo. Ah, jamani, beti la mwisho ndo mnalipenda zaidi.
Kwani Elda, mi nisaidie pale. Kwani nani alikuwa anaimba ile solo?
Ile solo nitakwambia baadaye.
Au kuna mtu au hakuna mtu?
Ngoja tumalizie na beti la nne.
Aha.
Beti la nne. Twende kazi. Baraka. Ah, okay. Yeah. Maji ya uzima. Asa halisi ana. Kama unaamini kaora, twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu, twenenda
Zayuni, mji mzuri Zayuni,
twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu, twenenda
Zayuni, mji mzuri Zayuni, twende juu Zayuni,
ni maskani ya Mungu, twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Haleluya. Kumbe nimegundua watu walikuwa wanataka ile ni anasa halisi.
Aha, pale.
Anasa halisi.
Wako ile grupu namba 3 ile zenye hela za anasa ndio.
Watu wanapenda anasa. Anasa.
Aha. Sawa sawa.
Sasa wimbo wa pili alafu tutaingia kwenye hakuna kukaa. Simameni tumshukuru Mungu. Haya twende. Kuna wimbo ameanzisha yani. Msalabani Kozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa na asifiwe, nasema asifiwe, nasema asifiwe, Sauti hilo beti la pili, Roda.
Chini ya msumbufu, niliomba utakatifu, Alinikomboa kwa damu.
Oh yes. Yes. Hey. Nasema
Asifiwe.
Twende wote na asifiwe. Na asifiwe. Alinikomboa kwa damu. Nasema na asifiwe. Tumsikie Bela kidogo.
Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia.
Nasema
Asifiwe,
na asifiwe, na asifiwe,
Mwokozi Yesu,
na asifiwe.
Bwana
Alinikomboa kwa damu. Nasema asifiwe. Wote beti la nne hilo. Damu, damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosani, uniendesha wokovuni. Nasema asifiwe, nasema na asifiwe, na asifiwe.
Na
Alinikomboa kwa damu. Nasema na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu. Nasema asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Sa
Na asifiwe Yesu.
Na asifiwe, alinikomboa kwa damu. Na asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amina.
Basi tupatie ombi la ufunguzi.
Amina. Kwa kichwa kabisa tupate ombi la ufunguzi wa kipindi chetu. Haleluya. Baba Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Sasa tunapotaka kuanza kipindi kingine cha uimbaji, tunaomba uendelee kutamalaki eneo hili tukaweze kukusikia na tuweze kusikia ujumbe wako. Tunasema asante kwa jina la Mwokozi Kristo, amina.
Bela, hao watu wanapenda anasa.
Wanaonekana. Lakini pia wanapenda sifa. Maanake asifiwe.
Wanapenda sifa.
Ya, wanapenda kumsifu Mungu.
Asifiwe. Wanapenda kumsifu Bwana.
Ni kweli kabisa.
Hebu jipeni amina. Amen, amen. Sasa tumlete kijana mahiri kabisa. Kijana huyu, kijana yupi tumlete hapa?
Huyu kijana bwana, huyu kijana bwana alienda kuturepresent huko GC.
Yeah.
Kijana sio kwamba anajaribu kazi, ila Mungu anamtumia kwa namna ya pekee sana.
Amen, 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 amen.
Ni kijana mdogo lakini anafanya mambo makubwa. Kama nilivyosema alienda kuturepresent huko General Conference. Wakati wa
Unajua unaposema General Conference watu hawaelewi.
Hebu fafanua, wewe ushawahi kufika, mimi mwenzio sikwendaga.
Ile stage si ya kitoto.
Tuelezee Mkundi.
Ile stage ni ya watu 60,000 wanakutizama.
I say.
Kwa hiyo si ya kitoto yani, na dunia nzima inakuwa inakutazama yani. Dunia ya Waadventista wa Sabato.
Kabisa, kabisa. Amina, amina.
Na huyu kijana alipata fursa ya kusimama kwenye hiyo stage. Sasa si mwingine bali anaitwa nani?
Russell. Karibu sana.
Tutamtambulisha baadaye baada ya kuimba huu wimbo wa kwanza na baadaye ataimba wimbo wa pili. Haleluya. Karibu sana, tubarikiwe kwa pamoja.
Amina. Jamani, mnasemaje kwa Ransel? Atarudi tena kwa wimbo mwingine. Mungu akubariki sana Ransel.
Lakini Bera, kabla hujakaribisha unachosema, Lansli, hebu njoo kidogo hapa. Unajua Lansli ana namna fulani hivi, yani anafanya uimbaji uwe kama mrahisi rahisi hivi.
Sasa wewe iga ufe.
Yani kuna namna anaimba, yani unafikiri kwamba yani ni rahisi rahisi tu hivi yani. Kwa mfano anapoenda kwenye hizo noti za juu, ana relax tu yani, utafikiri hivi nani alikufundisha kuimba Lansli?
Baba.
Baba eh? Itabidi labda baba pia kabla kambi halijaisha pia aje tujue kwamba ni namna gani yani. Na nini unafurahi katika yani unapomwimbia Mungu? Nini kinakusukuma kumwimbia Mungu?
Nyimbo.
Nyimbo ndo zinakusukuma. Na unajifunza kuwa kama nani huko kwenye maisha ya mbeleni?
Geitha.
Geitha. Jamani mpeni amina.
Amina.
Amen, amen. Asante sana, asante sana.
Lakini Mukundi amemtaja baba, lakini mama yake naye ni mwimbaji. Mimi nimeimba na mama yake zamani huko.
Kuna namna fulani hayo yaache kwanza,
Mahala. Kuna siku anahitaji duet. Wake za wazee wa kanisa na wazee wa kanisa.
Waje hapa yani.
Ila kwa bahati mbaya Odinga hata kuwepo. Sijui ni kwa nini lakini Odinga hata kuwepo.
Huwezi jua, labda kwenye kambi hili Bado nafasi ipo.
bado kuna nafasi. Bado nafasi.
Tuletee nini tena kinafuata?
Sasa tunaomba kuwakaribisha The Rhythm. Watakuwa wakipanda hapa juu kwa nyimbo mbili. Hili ni grupu ambalo tuko nalo Magomeni kanisani, vijana waeledi kabisa na wanakuja kwa namna ya kipekee. Watakuja kutuimbia nyimbo mbili, watatubariki nazo. Kisa baada ya hapo tutawaambia nini kinafuata.
Amen, amen. Kama mkawa kubarikiwa, naamini kwamba jioni ya leo hautajuta kutenga muda kidogo na kuruhusu Bwana aongee na wewe kupitia nyimbo hizi. Wana style yao fulani, au The Rhythm, ambayo mimi wanashangaa sijui waliitoa wapi.
Kuna namna.
Kuna namna.
Baadaye mimi nitakwambia wanavyoenda.
Okay. Kwa sasa tunawaleta kwenu The Rhythm. Hallelujah. Amen.
Nikasikia sauti ya Bwana Mungu ikisema, nitume nani, nani atakwenda? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume, nitakwenda, nguvu umenipa, nitakwenda kujihusisha, sitasema uvivu hakuna kazi kwangu, nitakwenda Bwana Kujihusisha. Nitakwenda, nguvu umenipa. Nitakwenda kujihusisha. Sitasema uvivu hakuna kazi kwangu. Nitakwenda Bwana kujihusisha. Pengine kwa nguvu zangu siwezi kwenda, naomba Roho wako mwema niongoze sasa, kila neno nitalosema watu wakuone, nitangulie, ongoza njia, nami nifuate. Nitakwenda, nguvu umenipa. Nitakwenda kujihusisha. Sitasema uvivu hakuna kazi kwangu. Nitakwenda Bwana kujihusisha. Nitakwenda kujihusisha, nitakwenda, kujihusisha, nitakwenda kujihusisha. Lord, I will go. Yes, I will go. Namwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu hunimulikia, na nikimridhisha atanidumisha. Kwa mimi Amini nitii pia. Kuamini njia pekee ni hii
ya furaha nayo raha.
Amini ukati. Kuamini njia pekee ni
pekee ya furaha. Kuamini,
amini ukati. Kuamini njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu. Amini ukati. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Kuamini njia pekee ni hii
ya furaha nayo raha.
Amini ukati. Kuamini
pekee
njia pekee ni hii
ya furaha. Kuamini,
amini ukati. Ni ukati. Ni ukati. Trust and obey. Trust and obey. Ni amini ukati. Amini. Hey. Amini ukati. Amini. Hey. Amini ukati. Amini. Hey. Amini ukati. Amini. Hey. Amini ukati. Amini. Hey.
Yes. Mnasemaje kwa the rhythm? Ah, Bella.
Ndiyo Mkundi.
Sijui tujitambulishe na sisi.
Anza wewe. Mimi Bella sijui wewe nani, unafanya kitu gani hapa, kwani unaimba nini?
Na mtumaini Mungu wetu aliye juu, tuna furaha na amani.
Basi amini
ukati. Jamani, mkitutafuta YouTube tunajulikana kwa jina la Bezek. Bella, ngoja tuimbe kidogo.
Tuimbe.
Tuimbe kidogo. Jamani, wimbo gani tuimbe kidogo? Wimbo gani tuimbe kidogo? Taja namba 15. Hebu mtaje kwa sauti, hebu tajeni.
Kulwa, unasikia hizo namba?
Yaani mpaka Kulwa atashika wimbo hapo.
Atakaosikia, atakaopiga. Tumesikia 15.
161. Naona Kulwa anatafuta key hapo. Kulwa hawajakupata bwana. Wewe Kulwa bwana, unafikiri wote ni professional singers. Weka intro ndefu wajue ni wimbo gani. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Imba kila unene ile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachi upweke. Tunaenda namba 161. 161. Msaidieni namba hapo haraka uone huo wimbo. Wakati huo tuwe tunamleta na Ransel atakuja hapa.
Ransel atakuja kwa wimbo.
Ransel, karibu tena hapa. Taimba beti la kwanza na lile la mwisho. Kevin yuko sehemu fulani anapeleka nani microphone hapo. Hebu sogea hapo. Piga pandana, Yesu yu aja tena. Paza sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, kuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Mzee Lusiwa atatuimbia beti linalofuata, itoe mwangwi sana vilimani.
Itoe sana vilimani.
Amina.
Waja tena, yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena.
Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Beti linalofuata Mama Kikula atatuimbia.
Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Wote kuona machafuko, kuona machafuko, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasirikiana, Yesu yuaja tena. Anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Haleluya.
Amina.
Hilo tutaliimba kesho.
Yaani hiyo combination ya Mzee Lusiu na Mama Kikula ilikuwa inaitwa Dorcas Special. Ni hatari sana.
Hiyo ni hatari.
Itabidi wapige duet.
Watapiga duet kabla ya kambi ili kuisha.
Mungu awabariki. Amina, amina. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Haya, karibu anayekuja si mwingine tena ni kijana wetu, tubarikiwe kwa pamoja. Mnasemaje wapendwa? Champion of Love. Hiyo ni wimbo ambao ametuletea jioni ya leo. Kwa kweli tunabarikiwa sana na ndio mianzo tu hii ya kambi. Bella, tumesema tunaitwaje tena?
Tunaitwa Bezek.
Sasa nafikiri tulete kundi lingine tena.
Tuwalete tena.
Yeah.
Wakati wanakuja jamani, wale The Rhythm. Wanakuja kutuimbia nyimbo Tatu.
tatu hivi. Yeah.
Sawa, watakuja kutuimbia nyimbo tatu. Basi The Rhythm tunawakaribisha tena muweze kuja hapa. Alafu ule wimbo wao unajua mkundi unaendana sana na moto wa kambi yetu.
Moto wa kambi, Yeah.
Kabisa.
Nafikiri wamepiga.
Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Huoni inakuja kuja?
Hiyo inakuja hiyo.
Yaani by the time tunamaliza kambi tuna wimbo.
lazima Lazima tunakuwa nao.
Munene anasema sasa hii maneno mengine mlianza lini? Tena manyimbo mengine yamekuwa mazuri kuliko maswali.
Yanakuwa majibu yanakuwa mazuri zaidi ya maswali ambayo yanaulizwa.
Namna hiyo.
Lakini basi huo ndio uzuri wa kambi, na tunawashukuru sana kuwa pamoja nasi, na kwa kweli tunabarikiwa sana na vijana hawa ambao wanaamua kumtumikia Yesu kupitia talent ya uimbaji. Na watakapokuwa wamemaliza, nafikiri tutakuja na kitu fulani, alafu tutakuwa tunatamatisha jioni ya leo Yeah.
kabisa. Karibuni The Rhythm.
Karibuni.
Alivyosema. Anakuja alivyosema, siku hiyo imekaribia, na malaika, na malaika, dalili zinatuonyesha mwisho wa wakati umefika. Je, tutamwona? Tutakimbia. Yuaja Yesu Mwokozi, milele tuwe huru toka kwenye vifungo vya dhambi, siku hii karibu.
Milele tuwe huru toka kwenye vifungo vya dhambi. Siku hii karibu, kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu, vito vya thamani kubwa, mali yake kuu, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Yuaja Yesu Mwokozi, milele tuwe huru toka kwenye vifungo vya dhambi. Siku hii karibu, yuaja Yesu Mwokozi, milele tuwe huru toka kwenye vifungo vya dhambi. Siku hii karibu, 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 siku hii karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wimbo tutaenda kumwabudu Mungu na tunatambua ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo kupitia wimbo ungana nami kumtukuza Bwana. Mtakatifu Mwenyezi, Alfa Omega, mwanzo mwisho, ulikuwepo tangu mwanzo, ufanani na chochote. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Nitaimba sifa zako, mimi wako, wewe wangu.
Ajabu yashangaza, wokovu umenipa bure, nitasifu jina lako. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Nitaimba sifa zako, mimi wako nawe wangu. Wewe wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina lako Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Ulikuwepo tangu mwanzo wa dunia, hata mwisho utakuwepo milele hata milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina lako Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Ulikuwepo tangu mwanzo wa dunia, hata mwisho utakuwepo milele hata milele. Haleluya, sifiwe. Haleluya, amen. Nitaimba sifa zako, mimi wako nawe wangu.
Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu,
Jina langu yakini, je, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Je, limeandikwa kitabuni mbinguni?
Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga,
Lakini damu yako Mwokozi yatosha,
kwani umeahidi zijapo nyekundu
zitakuwa nyeupe.
Ilivyo theluji.
Limeandikwaje Kitabuni mbinguni. Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika, mji bila hofu, wakaapo walio na mavazi safi. Je, limeandikwa jina langu
Jamani, mnasemaje? Asanteni sana, asanteni sana The Rhythm kwa namna ambavyo mmemtukuza Mungu jioni ya leo. Wangapi wamebarikiwa? Hebu nisikie mkisema amina. Amina tena. Tangu kuamini. Wangapi wanaamini? Okay. Hebu nione kama mnaamini. Hebu tusimame kama mnaamini. Ninao wimbo mzuri tangu kuamini, wampa mfalme tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Kristo, Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Kama una ushuhuda imba. Ninalo shuhuda sawa tangu kuamini, linalofukuza shaka tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Ninalo kao tayari tangu kuamini, nililorithi kwa Yesu tangu kuamini. Imba, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake. Tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, nitalisifu jina lake.
Haleluya! Ya, tunamshukuru sana Mungu, amekuwa ni mwaminifu katika siku ya leo, na ikawa asubuhi, ikawa jioni. Siku ya ngapi?
Kwani mmesahau leo ni siku ya ngapi?
Okay. Sasa tunapoelekea kupumzika, kama ilivyo ada yetu, mwaka mwingine tena tutaimba wimbo namba 91 ili uweze kuwa wimbo wa tafakari tunapoelekea kupumzika. Na Mungu atupatie mapumziko mazuri, atupatie ndoto nzuri, na kwa mapenzi yake tena asubuhi aturejeshe hapa tukiwa watu ambao tumejazwa na furaha kwa ajili ya kumtumikia tena. Haleluya kanisa. Wimbo namba 91. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi. Nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi.
Mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi. Siku zangu zote kaa nami, siku zangu zote, siku zangu zote kaa nami. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana wakati mzee wa kanisa na mwenyekiti wa kambi hili anapokuja kutuweka mikononi mwa Mungu tunapoelekea vitandani. Hebu nuia kwamba Mungu akaendelee kuwa pamoja nasi usiku wa leo. Ni giza ndiyo, lakini yeye anapotutizama anaona watoto ambao tumekuja kubarikiwa. Na kwa hiyo jioni ya leo pia unatangaziwa baraka katika kambi hili, na mpaka tutakapokutana hapo kesho, Bwana awe pamoja nanyi.
Amina.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunasema asante kwa mibaraka tele ya siku ya leo. Tunasema asante kwa kutupatia pumziko miguuni pako juma hili. Tunasema asante kwa neno lako linalozungumzwa asubuhi na jioni na kwa mafundisho ya kutusaidia kutuokoa kutoka upotevuni, kuirejea toba na kukisogelea kiti chako cha enzi. E Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Jioni hii tena tunahitaji kwenda kupumzika. Tupatie pumziko jema. Malaika wako walinzi wakapate kutulinda, na asubuhi ukapate kutuamsha, tukikushangilia jina lako tutakapouona mwanga wa jua tena. Tupatie mwisho mwema wa makambi haya, tubadilishe.